Pili. Anasema maovu yenu ndio yamenifarakanisha, ambayo hata sitaki kuwaona. Kwa nini? Dhambi. Jambo la pili, kukosa ushirika na wenzako. Wewe kila kitu unasukumia watu wengine wafanye. Mchango ikija hutoi. Ikija ya ujenzi hutoi. Ikija ya harusi hutoi. Yaani wewe unakuwa kama wewe tu ulivyo. Wewe huna ushirika na wenzako. Hushirikiani na wenzako katika kusukuma gurudumu la injili mbele. Ikitajwa ni safari ya kwenda kuhubiri injili, huendi wala hutoi. Uko kwenye kundi gani wewe? Mwambie jirani yako, wewe uko kwenye kundi gani? Amesemaje? Mwambie hivi, ile deni ya mwaka juzi na mwaka jana na mwaka huu umelipa? Mwambie yule mtoto anatembea wa ile harusi hadi sasa hivi anatembea anakimbia. Mwambie umelipa ile hela? Au umelipa ikabaki 5,000 ukasema haina maana hii tena, achana na inaisha, imeshapita, ameshasahau. Mungu hasahau. Anaandika kila kitu unachokifanya. Yuko malaika ambaye asiyesahau rekodi yake. Tangu siku ambayo umetungwa mimba kwa mama yako au kwa mama yangu, tangu siku ile nikatoka duniani, rekodi yangu imeanza kuandikwa kwamba atazaliwa mtu fulani na mtu fulani. Haifutiki mpaka siku tunaenda mbele za haki. Iwe mpagani, iwe aliokoka, recording zipo. Mungu atusaidie. Lipa deni la watu. Lipa deni la harusi. Deni la ujenzi hilo unadaiwa bado hujalipa. Lipa. Sababu hiyo ni dhambi. Unaahidi alafu utoi. Mungu atusaidie sana. Ili uamsho utokee ndani ya kanisa, kuna mambo makubwa matatu ambayo tunahitaji kuyafanya. Jambo la kwanza, maombi. Na hii kanisa lenu lina sifa la maombi. Jipigieni makofi. Kwa kweli lina sifa la maombi, lina sifa pia la kufunga. Na hii Bethlehem ni jina kubwa. Sasa tusiwe na jina kubwa alafu tukaacha kuyatenda yale ambayo Mungu ametupa neema kuyatenda. Tutendee sawa sawa na hili neno. Alafu inaitwa ni sehemu ya mikate. Kwa hiyo tukitoka hapa tunakula mikate. Kama mlinyie, mimi naenda kula, maana si nimepewa na mke wangu, amenipa tayari. Naenda kula mikate ya Bethlehem. Haleluya. Mungu atusaidie. Maombi, Yakobo 5:16 mpaka 18. Biblia inasema Elia pia alikuwa ni mwanadamu kama sisi tu. Lakini kwa kuomba kwa bidii na kwa juhudi Mungu alimsikia. Hata wewe Mungu atakusikia katika mambo ambayo hayajatokea. Kwa maombi ya juhudi na bidii Mungu atafanya. Mungu atakutokea. Haijalishi kwamba tangu umeolewa hujapata mtoto, watoto wako mapacha mapacha hapa. Nakwambia kweli. Usianze kusononeka kwamba sijapata mtoto. Kuna muhindi mmoja ambaye kidogo nyumba yake ivunjike, yani maana yake ndoa ivunjike. Ameishi na mke wake karibu miaka 15 hawajapata mtoto. Kuna muhindi mmoja alikuwa anafanya naye huduma, ni sehemu ya ndugu yake, jamaa yake kule Dar es Salaam, lakini huyo muhindi mwenye shida anatokea Morogoro. Akampigia simu wa Dar es Salaam kwamba yuko mtu wa Mungu mmoja ambaye yuko Arusha, dada yangu anafanya naye huduma. Huyo akiomba Mungu huwa anamsaidia, anajibu. Yule wa Morogoro akaagiza kwamba nipewe nauli, nikaandaliwa mahali pa kulala pazuri, nikaenda huko. Akatoka Morogoro akaja Dar es Salaam. Nimelala kwenye hoteli inaitwa Rick Hill Hotel. Rick Hill, wale ambao wanafahamu sana maeneo ya Dar es Salaam. Mimi sio mwenyeji sana. Ngazi ya juu kabisa. Kabegi changu kadogo sana, lakini amekuja maskari wenye bunduki wawili wawili, wanabeba, wananisindikiza escort mpaka juu. Nikasema, nini? Nikalala vizuri, kanywa vizuri, nikastarehe vizuri. Ukiwa na Yesu Bwana, mambo yote unaenjoy hapa hapa, na mbinguni unaenda kusubiri rojorojo ya Bwana Yesu. Haleluya.
Nikalala hoteli ambayo sijawahi katika maisha yangu yote kulala. Hiyo hela nikasema hivi, si angenipa hata hiyo hela, maana mimi nilikuwa na shida yangu hapo. Si angenipa hata ningeweza kufanyia, ningetatua kwanza tatizo langu. Hii hela ambayo nalipia kwa siku hela nyingi namna hii kwa siku moja tu. Ni mlo wangu sio ya miezi ngapi? Halafu siku ngapi nalala? Siku tatu. Kwa pesa zote anazilipa, inakuwaje? Nikaanza kupiga mahesabu. Sasa napiga mahesabu, hela ya watu iko mfukoni kwa mtu, ni ya kwako hiyo? Sio ya kwako hiyo. Ni ya mwingine. Akaja nikaanza kumfundisha neno la Mungu. Mtu na mke wake. Nikamfundisha neno la Mungu. Sijamuombea. Nimempa neno la Mungu. Nimempa Mungu mwenyewe. Mungu akitawala mambo yote yanakuwa sawa sawa. Yesu akiwa enzini mambo yote sawa sawa. Haijalishi shida ni sugu kiasi gani, iwe mlima kama Meru, nakwambia itaondoka. Wakanisimulia matatizo yao. Nikawasikia, nikawapa pole, nikamwambia lakini hongereni maana mnaenda kupakata. Yule Muhindi akacheka sana. Akacheka sana. Sio amecheka kwamba ni kweli nimesema anaenda kupakata, amecheka kwa kunisomea. Kwa sababu si anajua mtu ameshazunguka mpaka na kwa waganga wa kienyeji hamna chochote, na hela nyingi amezitumia hamna kitu. Ameshaenda mpaka kwa watu wa kuombewa lakini hakuna kitu. Sasa si lazima acheke tu, anicheke na mimi. Tena nikajitu kadogo kafupi tu, anacheka, akacheka. Na wakati ule nilikuwa mwembamba kweli kama moja. Yaani haijulikani naenda hivi au nakuja hivi. Maana ni vitu yote iko sawa sawa. Yaani tumbo na mgongo ziko sawa sawa. Hata kama wewe uko sawa sawa, kama hivi tumbo na mgongo iko sawa sawa, usiogope, Bwana atakunenepesha ukitaka. Lakini katika hiyo sawa sawa Yesu yuko na wewe. Kama uko ndani umenenepa, huku nje unatafutia nini? Mungu atusaidie. Na kama ni kunenepa utanenepa tu. Nikaanza kuwafundisha neno la Mungu. Nikawaongoza sala ya toba. Nimekaa kwao siku tatu. Ya nne nikaondoka. Nikamwambia mwakani utapakata mtoto. Kwa imani kabisa, bila kuogopa, bila kufikiri vizuizi vya kutokupata mtoto ni nini, bila kuelewa, nikamwamini Mungu kwamba Mungu ndiye mwenye watoto, sio mimi. Ni Mungu. Kwa hiyo Mungu atakupa watoto. Akapokea. Wakaenda Morogoro. Sasa si unajua huduma za jamii lazima ziendelee kama kawaida. Huduma za jamii zilipoendelea, siku aliponipigia ile dalili tu ya kichefuchefu wakanipigia. Nasikia kama kuna hali ya mabadiliko. Nikamwambia sio hali ya mabadiliko, tayari. Akaenda kuthibitisha na mme wake, wakakuta kweli imeshatunga mimba. Sasa mtu amekaa miaka yote kupata mimba, unajua ina changamoto. Mungu akaweka. Muda ikapita, miezi ikapita. Hatimaye yule mama akajifungua mtoto. Yaani kwa muujiza. Mimi mwenyewe nimeshangaa kwa sababu nimetumia neno la mamlaka, maana nilimwamini Yesu kwamba ana uwezo ya kufanya kila kitu tunachomuomba, ili mradi tumuombe katika roho na kweli. Anaweza kufanya. Ili mradi umwamini Mungu wa mambo makubwa, anaweza kufanya. Haijalishi unaumwa kwa miaka mingapi, Mungu anaweza kufanya kwa sekunde moja ukaponywa. Haijalishi madaktari wamekutisha kiasi gani, Mungu anaweza kufanya muujiza sekunde moja ukafunguliwa. Mwamini Yesu, yuko enzini na yuko tayari kutenda kazi. Bwana atusaidie sana. Sasa sio mtoto mmoja, wakafululiza, akapata mwingine, akapata mwingine, ikawa ni sherehe. Mungu atusaidie. Hakuna kitu kinachozuia maombi isifanye kazi. Maombi ni kila kitu, ni injini ya Mkristo wa Mungu, mtu wa Mungu ambaye ameokoka. Ni injini. Maombi. Kuna mmoja mwingine Muhindi, maana mimi kweli ninafanya sana kazi na Wahindi. Mpaka kule Mombasa nimeenda kwa ajili tu ya hii huduma ya Injili. Nazungumzia habari ya maombi ilivyokuwa ina nguvu ya kufanya mapinduzi. Huyu Muhindi mimi sikuwahi kumuona kwa sura yake wala simfahamu. Lakini dada yake ninayefanya naye maombi ndiye aliyempigia kutoka kule Mwanza.
Kwamba amepimwa na madaktari, maana alikuwa ni mjamzito, akaonekana yule mtoto alishakufa siku nyingi, hawana habari. Anasema mpaka madaktari walimwambia, yani mpaka tunaona kule maji ya mtoto imebadilika rangi, imekuwa kama kijani, yani ndani ya tumbo, jinsi walivyopima kwenye vipimo vyao. Sasa kinachotakiwa hapo ni hatari kwa mama, maana mtoto alishaondoka. Kwa hiyo mama angedhurika na ile maji, yangempeleka na yeye. Sasa wakapangiwa operation ya haraka sana asubuhi. Akasema naomba wakati naingizwa kwenye operation uniombee ili niende vizuri nitoke vizuri, maana tayari wameshampa hali ya hatari. Maana maji ile imeshaharibu, kwa maana ni ya muda mrefu, na yeye hajui kwamba alishakufariki tumboni siku nyingi. Yeye alishangaa tu mtoto hachezi, hachezi, kumbe kwenda kupima alishakufa siku nyingi. Nikamwambia hivi, mpe simu. Jambo la kwanza nikamwambia neno la Mungu. Jambo la pili nikamwongoza sala ya toba. Baada ya kumaliza hayo nikamwambia hivi, unataka kwenda kutoa mtoto au unataka kuzaa mtoto? Akasema, si nilishakwambia mtoto alishakufa, madaktari wameshapima, amekufa siku nyingi. Kwa hiyo mpaka maji imebadilika huko tumboni, natakiwa nimuondoe haraka. Nikamuuliza swali la pili, unataka mtoto awe mzima azaliwe au unataka kwenda kutoa mtoto? Akashtuka, akasema kama iko hai, hapana toa. Nikamwambia mtoto yuko hai, kwa hiyo usimtoe mtoto. Najua alipokea hivyo, lakini kwa akili zake, unajua imani haili meza moja na akili, eh? Imani hata siku moja haili meza moja na akili. Imani inavunja miamba. Wakasubiri sasa muda uliopangiwa wafanyie operation kwa haraka. Ikapita. Waliokuja kufanyia operation wengine kabisa ndio wanaingizwa tu haraka haraka, au emergency haraka haraka. Imepita mpaka saa 8 yeye hajafanyiwa. Akaanza kujiuliza kwa nini mpaka saa hizi sijafanyiwa operation, ni nini kilichotokea hapa? Baadaye wanamuita, wanaambia fulani, anasema niko hapa, anasema kuangalia nani yake muda ambao alikuwa afanyia operation, mbona umekaa sana, ulikuwa wapi? Anasema mimi nilikuwa hapa hapa, mmeniambia nikae hapa. Na mimi niko hapa, tunashangaa tu watu wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka. Mimi niko hapa. Akamwambia haya sasa twende. Akaenda akamwandaa mavazi, akamvalisha yale mavazi ya kuingia kwa theater, na madaktari wakaenda kajiandaa, wakamwambia kwanza utusamee sana, ilitakiwa wewe ndio tukuanze kabla ya mtu yoyote. Akaniambia sawa. Wakaingia. Daktari mmoja kabla hakuanza kufanya shughuli zake, maana ameshaandaa visu kila kitu, akasema ngoja sasa tupime tuangalie namna ya kuangalia kinachoendelea huko, kwa jinsi gani imeharibika, yani kwa namna gani imeharibika. Wakaanza kumlika kwanza, wasa wanamuona mtoto kule ndani. Kumbe daktari akamuona mtoto anafanyaje? Sasa daktari akaangalia ile karatasi akamwambia, unasema we ni nani? Yaani jina lake limeandikwa pale na nienda amemuita, lakini daktari anamuuliza tena, umesema jina lako ni nani? Akaniambia si nilishakwambia, sio hapo imeandikwa. Yaani kwamba huyu mama anamlaumu daktari kwamba umenichelewesha, labda kama nakufa nini. Akamwambia mbona mtoto ni mzima, mbona unasema ni wewe, nani amekuandikia hii? Akaniambia si nyie mmeniandikia. Akaniambia nimtoe mtoto mzima. Akasema iko zima, acha acha, hapana toa, iko zima. Yaani simu nikapata nene simu kwamba mtoto ni mzima. Nikampa Mungu tukufu na heshima na sifa, maana aliyotenda sio mimi bali ni Mungu. Nakwambia hata kama una kila kitu, sio wewe, ni Mungu. Hata kama umeinuliwa viwango vya juu sana, si wewe bali ni Mungu. Hata kama unaendesha helikopta, si wewe bali ni Mungu. Ni Mungu ndiye anayefanya mambo makubwa yatokee. Na usijidharau, yuko Mungu anayeweza kusaidia. Maombi, sema maombi. Mwambie mama, ongeza hiyo maombi tena. Umetangaza siku ngapi mama? Wiki moja tu.
Japo nyie mnapigaga mpaka 200, si kweli? Nisikia hapa mmepiga mpaka 100, si niliendaga 100? Si ndio? Sasa 100 na 200 kwa nini siko karibu? Si watu mapacha hao? Mna uwezo, lakini msijivune, mpe Mungu utukufu. Sawa, mpe nani? Mungu mtukufu aliyekusaidia kwenye hayo maombi. Na nakwambia kweli, kama umezingatia hayo maombi ya siku 100, ukipita tu watu mapepo anapiga kelele zenyewe. Kwa sababu una nguvu isiyo ya kawaida. Hata sasa una nguvu isiyo ya kawaida, ni kwamba wewe hujui tu. Unaogopa kwenda kushuhudia na kuwaombea wagonjwa. Wewe Mungu anakutumia. Bwana atusaidie sana. Maombi. Yule mama akaja Arusha kuja kumwangalia aka kakijitu aka. Mtu anaona ni giant, lijitu likubwa. Ameomba mpaka mtu akafufuka, litakuwa likubwa sana na lina kitambi la kutosha. Akakuta mgongo ni kama tumbo. Mwembamba. Na picha yangu ikikuletea hapa hata utacheka. Yaani nilikuwa nikitembea suruali zangu zote nilibana ikawa sijui ni inchi 28, 26. Kwa sababu nilikuwa chakula yangu ilikuwa ni maombi. Nilikuwa nafunga bila kuangalia siku ya kula ni lini. Nikapata watumishi wa Bwana wakaja kanishauri, akaniambia ni kweli unafunga vizuri na Mungu anakutendea maajabu, lakini ni vizuri uanze kula. Kuna wakati wa kulisha mwili, kuna wakati wa kulisha roho. Aliponifungua nikaokoka. Leo unaona karibu na kitambi. Ni kwa sababu ya huyu Mungu amenisaidia. Maana kwa Yesu sio waembamba tu wote. Kuna wanene, kuna wembamba, kuna warefu, kuna wafupi. Kwa Yesu kuna watu wa aina zote. Na hata ukifunga na kuomba si kana kwamba utaacha kunenepa. Unaweza ukafunga na kuomba ndio unajaa zaidi. Kwa sababu mafuta ya Roho Mtakatifu yanakunawirisha. Kwa hiyo usimuone mtu ananenepa ukasema huyu alifungagi. Anafunga tena hata kuliko wewe. Hakuambii tu. Hamna mtu anayemkuta mama yenu hapa kwa kufunga. Hamna hata mmoja anayemkuta kwa kufunga. Hamna. Hata saa anakuja kugagaragara hapa na mbele za Mungu hapa kwa ajili ya kupata kitu kwa ajili yako, wewe hujui. Masaa analala kanisani hajawahi kukushirikisha nimelala leo siku ngapi ya leo. Ni mume wake tu ndo anajua. Lakini ni ili kanisa la Mungu lifanyaje? Liende mbele. Bwana atusaidie sana. Mungu anafanya kila kitu kwenye maombi. Kwa hiyo usijidharau katika maombi. Lakini jambo la pili, kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Kujaa nguvu za Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha. Uwe unanena kwa lugha masaa ya kutosha katika maisha yako. Nikikuuliza hivi, unaombaga masaa mangapi kwa siku? Unasoma neno la Mungu masaa mangapi kwa siku? Unaomba masaa mangapi? Unafunga masaa mangapi? Unasoma neno la Mungu masaa mangapi kwa siku? Jaa nguvu za Roho Mtakatifu na unene kwa lugha. Unaponena kwa lugha huongei na wanadamu, unaongea na nani? Na Mungu, tena mambo ya sirini ambayo hata shetani hapati hiyo. Saa nyingine shetani anajaribu kutafuta kusikia hiyo lugha, hata anataka kuambukiza watu lugha yake ya kishetani. Lakini Roho Mtakatifu ni mwaminifu, atakujaza lugha ya mbinguni. Hata kama hujawahi kunena utanena, lakini ni lugha ya mbinguni. Maana hapa uwepo wa Bwana ni mkubwa. Mungu yuko hapa. Na kazi ya Roho Mtakatifu ni kukuombea wewe. Biblia inasema Roho wa Mungu anatuombea sisi kwa kuugua. Tena anatuombea kwa sababu ya udhaifu wetu, anatuombea kwa kuugua. Maana sisi hatuwezi kuomba jinsi inavyotupasa kuomba. Lakini yeye Roho Mtakatifu anatuombea. Anaweza akasema, Baba, huyu mtoto wako siku hizi haombi. Mtoto wako siku hizi ameacha njia. Mtoto wako siku hizi amekuwa mwongo. Unakuta Roho Mtakatifu anakuombea utoke kwenye hiyo shetani. Unashangaa Mungu amekubadilisha ghafla, lakini kwa sababu unaongea na nani? Na Baba. Mambo ya sirini ambayo hakuna mtu anayejua. Uamsho hawezi kuja kama hujajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Mungu atusaidie sana. Kanisa likikosa nguvu litakuwa dhaifu.
Kweli linakuwa dhaifu. Likikosa nguvu za Roho Mtakatifu, huo moto wa uamsho tutausikia tu, lakini haitakuwa dhahiri kwetu. Kanisa likikosa nguvu za Mungu halitaweza kutimiza kusudi la Mungu la kuwepo hapa duniani. Halitaweza. Tunamhitaji Bwana na nguvu zake. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Mimi nafikiri hatumtaki. Tunamtaka tumekaa? Hatuwezi. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana. Hata kama ni kidhaifu lakini Bwana tutatenda tu bado makuu. Naona tumechoka, haina shida. Na muda wangu umekimbia kweli. Bwana atusaidie sana. Nataka nikuambie hivi, Injili ambaye tunaihubiri ndio injili ya mafanikio iliyonisababisha mimi nikaokoka, iliyomsababisha mchungaji akaokoka, iliyosababisha na wewe ukaokoka. Leo tumejaa hapa ni kwa sababu kuna mtu mwingine alisimama kwa ajili yetu akahubiri injili, nikapatikana na wewe ukapatikana. Uamsho, ili uamsho utokee lazima injili ihubiriwe. Ili uamsho utokee lazima atuwe mtu wa neno. Ili injili itokee, uamsho utokee, lazima tukubali kujazwa Roho Mtakatifu. Tutavuka viwango. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie. Kama si injili mimi nisingeokoka. Namaliza sasa. Namaliza kwa kusema hivi. Nimeokoka mimi kwa makusudi ya Mungu. Mimi huwa nasemaga mimi ni muujiza unayetembea. Yaani najitambua kabisa mimi ni muujiza unayetembea. Kwa nini? Mashetani na mapepo na majini yalinitesa mimi sana, sio kidogo. Nimepelekwa kwa waganga wa kienyeji na mama yangu kabla sijaokoka. Nimechanjwa chale zote. Sasa kitu ambacho alikuwa ananipaka kumbe ni maji, ni betri, ile maji ya betri ndio alikuwa ananipaka kwenye chanji. Kwa hiyo mimi nasikia na maumivu, ananiambia hiyo ndo dawa imeingia. Na amenichanja, naye chanja hapa, amenichanja hapa, amenichanja mgongo mara ngapi? Yaani kufungua ni Bwana Yesu ameipoteza, hamna tena hiyo chale. Ni Bwana Yesu amekuja kuipoteza. Maana ilikuwa ni chanje kubwa, ile machale makubwa kabisa. Alikuwa hata hana huruma, alikuwa anakata tu, anakata ili nisikie maumivu niseme dawa ndio imeingia. Kumbe alikuwa ananipaka na maji ya betri. Nikaagizwa nipeleke kuku. Nikaagizwa nipeleke kichwa ya kondoo. Nikaagizwa nipeleke mchele kwa mganga ili kazi ifanyike vizuri. Kumbe ni bajeti ya mtu. Alikuwa na njaa ya kondoo, kichwa ya kondoo hajala siku nyingi, alikuwa anataka. Mchele hakula siku nyingi, alikuwa anataka mchele. Lakini mimi maumivu ndio nayapata. Mama yangu alihangaika sana na mimi, akatamani auze na sehemu ili nikatibiwe bado kwa kule Tanga, niende tena Tanga. Kuna mganga mmoja ambaye ni maarufu kule, niende nikatibiwe. Wangu na familia ndani ya nyumba. Mke wangu akaniangalia kitandani sipo. Akatafuta uvunguni kama nimeshuka nikaanguka nikaingia uvunguni, uvunguni sipo. Akaja kwenye seble, akaniangalia sebleni sipo. Alichokifanya akakimbilia mlangoni kuangalia mlango imefungwa au imefunguliwa. Akakuta milango imefungwa, madirisha yamefungwa. Akaanza kupiga kelele. Tulikuwa karibu na mama mzazi. Mama mzazi akasikia nini? Akasema simuoni mzee ndani ya nyumba. Milango nimekuta imefungwa, nimefungua. Ameenda wapi? Akapiga kelele mama, ndugu zangu akainuka. Wakati huo mto Themi ulikuwa umejaa, ulikuwa unapitisha mawe makubwa na mamiti ya mafuriko. Ndugu zangu akapita na tochi huko wanamlika, kila mahali wanamlika. Wakaja wakanikuta kule mtoni natembea juu ya maji siloani. Yaani natembea juu ya maji lakini siloani. Alafu nimepewa mawe matano iko mfukoni. Masharti yake nimwambie mke wangu anichemshie ninywe supu yake. Mnasikiaga supu ya mawe? Nikaja kugundua supu ya mawe kumbe ilikuwa sio ile mawe nilikuwa nachemsha, kumbe supu ya mawe ni piwa.
Lakini mimi niliambiwa nichomshe supu ya nini? Yawe mawe ninywe. Nikamwamrisha mke wangu, huyo alipata shida sana. Sana. Yesu atukuzwe tu kwa kuniokoa. Kabisa kabisa. Sifa na heshima ni za kwake. Alipata shida mke wangu. Hata afya yake haikuwa hivyo. Nikikuonyesha picha tulikuwa wote hatujui mtu anaenda mbele anarudi nyuma. Wote tulikuwa wembamba. Hata picha yake leo nikikuletea utaweza kusema sio ya kwake. Wakaja wale watu wa dini yangu kuniombea. Wamekuja na katekismo, wamekuja na nyimbo tumuimbieni Bwana, wamekuja na Biblia. Tena ni mjomba wangu amefanya kuwaleta kutoka mbali, maana anasema hao ni wakali sana wa maombi. Yaani wakiomba mapepo yatatoka. Wakaja. Wakaanza kufanya ibada yao pale, wakaanza kutaka kuomba. Ile tu wanasema katika jina la Yesu, pepo limeninyanyua kama tenesi, likawavurumisha wote, wakakimbia nje. Wakasema hii hatuwezi, hii hatujaona hii. Na hawajawahi kurudi tena hata kuniambia naendeleaje. Wakawa wameondoka moja kwa moja. Sasa tukasema msaada napata wapi? Tukasikia mama mmoja, kuna mtumishi mmoja kule Kijenge, Betheli pale. Anaomba. Nikapelekwa. Ile nimeingia sebuleni, nikuta ule mama anasifu na kumwabudu Mungu. Ile nimeingia tu sebuleni, mapepo yakaanza kunifurukuta pale. Wakasema mwacheni, msimguse. Wao wakaendelea kuabudu. Yaani kama wale walionipeleka ni kama wanaona huyu mbona hajali. Lakini wao wakaendelea kusifu na nini? Na kuimba. Ndio maana nimependa sana sifa. Wakaanza kusifu na kuimba na kuabudu. Baadaye wakaninyanyua wakanipeleka nje. Nikanyanyuliwa kama tenesi, nikapigizwa chini pa. Wakati wanaendelea kusema toka kwa jina la Yesu toka, nikapigizwa pa mara tatu. Ndio nikafunguliwa. Nasema ete majini yalitoka karibu 7 yakitaja majina yake. Sasa nasimuliwa. Huyu mwanaume Yesu asiyelamba udongo. Huyo ndio nataka kuambia habari ya uamsho. Kama si wale walioshuhudia, mimi nisingeokoka. Kama hujapeleka injili, nisingepatikana leo. Ili uamsho utokee, naomba usimame sasa. Ni vizuri tushike mambo makubwa matatu hayo ambayo nimeyasema.